Akizungumza katika mashindano ya Qurani ya chuo cha Huda Rahman cha Kisauni, Mheshimiwa Juma amesema baadhi ya wazee wamekuwa hawana mashirikiano na walimu na kupelekea kutojua maendeleo ya watoto wao. Kuhusu suala la udhalilishaji, Mheshimiwa Khatibu amesema serikali imelazimika kutunga sheria kali ya kupambana na vitendo hivyo baada ya kuonekana vinaongezeka kila siku na kuwatia hofu wananchi, hasa wanawake na watoto.
Alosema shekhe wetu Sheikh Abdalla Habibu Alikombo ndiyo dhana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa kuhusu suala la wanawake na watoto, kuhusu suala la wanafunzi. Kwa bahati mbaya, sasa hivi nchi yetu imeingia katika mitihani mikubwa sana juu ya udhalilishaji wa wanawake na watoto. Kila siku tunashuhudia matatizo haya yanaongezeka. Serikali ina nia njema kabisa ya kutaka kukomesha masuala ya watoto na wanawake.
Naye Sheikh Abdallah Habibu Alikombo ameshauri kuanzishwa kwa somo la maadili ili kuandaa vijana kuchukia kujiingiza katika vitendo vya udhalilishaji.
Walipe suala la taaluma umuhimu unaostahiki kwa kuwahimiza watoto kwenda madrasa na vile vile kuwajibika katika kushirikiana na kuungana na walimu katika kutekeleza wajibu wao.
Katika hafla hiyo, wanafunzi na walimu walipatiwa zawadi mbalimbali. Nikiripoti Biwa Saidi, ZBC.